Moses Wetangula anastahili kubanduliwa endapo angali kinara wa chama cha FORD Kenya. Akizungumza wakati uzinduzi wa kitabu chake Daktari Jane Apetet, mbunge Namoit amesema watawasilisha hoja kumng'atua endapo bado yeye ni mwenyekiti wa chama hiki. Tetesi za kubanduliwa kwa Spika Wetangula zimekuwa zikisheheni kwa baadhi ya viongozi wao wakipinga hatua hiyo.
I'm the National Vice Chair for Orange Democratic Movement. I have heard stories about our speaker, Honorable Wetangula, about why is he still in office, yet he still holds a party position. It is in law that any person who goes into an executive position, a state office, is not supposed to be a leader of a particular political party. If in any case, if the speaker is a member or a party leader of a certain political party, is not supposed to hold a position or a state position. That's our stand as ODM. I cannot confirm that Wetangula is still holds the position of a party leader, and that is FORD Kenya. If it is true that he is still the patron or the party leader of FORD Kenya, is not supposed to be the Speaker of Kenya National Assembly.
Kwingineko, mtazamaji, wakazi katika eneo la Ria takribani kilomita 7.